Wakati kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa maana hiyo kazi za shetani zilishaharibiwa na ibilisi amekwisha haribiwa. Kwa namna hiyo basi waweza kuamini kwa habari ya kufunguliwa kwako, waweza kuamini kwa habari ya uponyaji wako, waweza kuamini kwa habari ya kuvunjika kila nira, waweza kuamini kwa habari ya ukomo wa kila laana kwenye maisha yako. Nyosha mikono yako miwili juu. Rakantari ya basika. Tulikuwa tunarudia maneno ya imani ambayo tunatakiwa tuyaamini kwamba kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, Yesu Kristo Bwana. Kwa ajili yetu amezaliwa Yesu Kristo Bwana. Mtumishi wa Mungu ameeleza vizuri kwa habari ya kwamba yeye ni Bwana, kwa habari ya kwamba yeye ni Mwokozi, kwa habari ya yeye Yesu ambaye amezaliwa sawa sawa na kile kitabu sura ya 2 mstari wa 11 kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni habari njema ya furaha kuu itakayokuwepo kwa watu nini? Kwa watu wote. Na mstari wa 11 unasema yeye ni Bwana, yeye ni Mwokozi, yeye ni Masia. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mikono yako miwili juu, sema kwa ajili yetu amezaliwa. Sema kwa ajili yetu amezaliwa. Sema tena kwa ajili yangu amezaliwa. Asema kwa uhakika kwa ajili yangu amezaliwa. Sikiliza mtu wa Mungu, Yesu hakuzaliwa kwa ajili ya mtu mwingine yeyote yule. Amezaliwa kwa ajili yako. Hajazaliwa kwa ajili ya jirani yako wala huyo uliyekaa naye karibu. Amezaliwa kwa ajili yako. Amezaliwa kwa ajili yako. Kwa hiyo sema kwa uhakika, kwa ajili yangu amezaliwa. Sema kwa ajili yangu amezaliwa. Mwokozi, Mwokozi, Bwana Kristo. Atasema mara saba, kwa ajili yangu amezaliwa, kwa ajili yangu amezaliwa. Halafu Mwokozi Bwana Kristo tutasema pia mara saba. Ni hiari yako kuyazungumza maneno haya kwa imani, na ni hiari yako kuyazungumza pasipo imani, lakini ukizungumza kwa imani yatafanya kitu kwenye maisha yako. Mara ya kwanza, kwa ajili yangu amezaliwa. Sema mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Tutasema tena mara saba. Mwokozi Bwana Kristo. Sema Mwokozi Bwana Kristo. Sikiliza, haya maneno yote yana maana. Mwokozi na Bwana na Kristo yote yana maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwokozi, Kristo, Bwana. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Fungua kinywa chako sasa umshukuru Mungu. Na mimi nataka kumwalika Mtakatifu ili athibitishe kwenye maisha yako ya Yesu ni Mwokozi, ya kwamba Yesu ni Bwana, ya kwamba Yesu ni Kristo. Fungua kinywa chako randorisika na Roho Mtakatifu anathibitisha kama uliko mahali hapa, ukiwa na maumivu lazima utakoma, ukiwa na ugonjwa wote lazima utakoma, ikiwa nira yoyote lazima itavunjika, yapo maonezi yoyote lazima itafikia mwisho. Roho weza, ewe Roho wa nguvu, ninathibitisha katika maisha ya mtu ya kwamba Yesu ni Mwokozi, yeye ni Kristo na yeye ni Bwana. Roho weza, Roho nguvu, thibitisha maneno haya, thibitisha, thibitisha katika maisha ya mtu huyu.
Asante Baba. Nyosha mikono yako miwili juu. Nataka mchungaji akuombee maombi ya baraka. Rakantaria basika. Randoria bakuriaba. Randoria basika. Randoria bakuriaba.
Rokosike
Randoriaba.
Unavyokuwa umenyosha mkono wako juu, ninaweza nikaona, I can sense in the spirit, kuna mtu ambaye ni wa kike, titi lako la kushoto linauma, imeanza kukuletea hofu, lakini umesikia ujumbe huu, amini tu. Mwingine ana huzuni, ni huzuni kali, but you have managed to be in this service, lakini una uchungu na una huzuni, na hiyo huzuni ni kali. Biblia huwa inasema huzuni iletayo mauti. Madam upo, unavyoendelea kunyosha mikono yako, amini Bwana na kuweka huru. Na kama hautajali basi you can step forward. Njoo huku mbele. Step forward.
Kondaria bakuriaba.
Njoo huku mbele.
Rokomo shantariaba.
Father, we give you praise.
Randore abakuriaba.
Father, we give you praise and honor.
Rokomo shantariaba.
Father, we give you praise in the name of Jesus, the Son of the living God.
Rokomo shantariaba. Randore abakuriaba. Randore abakuriaba.
Rebekonta riobakasike, akatira bukashinda rebekama ilabo.
Randore aba. Randore abakuriaba. Rokomo shantariaba.
Rikando narimakasanda. Can you lay hands on her?
Rondore aba. Rondore abasika.
Rikanda naramayantoria rabakosinda. Remento rikapakashaka. Ansemembo kasiki tiribikama ilabo. Orabashekensi naramayanta. Remento rikamosha seteri kaboka sika. Oriamando narimagazanda. Yekonda noramakuli bikama ilabo. Rebo saketa riarabakosinda. I undo all works of the enemy. I undo all the works of the enemy. In the name of Jesus, the Son of the living God. Rekotaria rabakosinda. Rekonda noramakunda. Rekotaria rabakosinda. Rabosa kento nakansha. Yansenta ransontaria raba. Oriabosa ra ta ta ka pa so ka remento rikamakasanda. In the name of Jesus, the Son of the living God. Hivyo mnavyofanya mnawaharibia watu uwepo. Ngojea kwanza. Nilishawaambia msiwe mnawagusagusa watu wanapoombewa. Rikataria rabakosinda rabakama ilabo. Rabosa kando na rimakashanda. Rakando na rimayanta. Remendo riarabagozinda. Rikataria rabakosinda. Rikampokashinda. I undo all the works of the enemy. In Jesus' name. Rakotaria rabakosinda. Rikanaramayantoria bakosinda. In the name of Jesus, the Son of the living God. Rakotaria rabakosinda. Yekonda noramakunda. Ansemembo kasika. Rikataria rabakosinda. Rekonda noramakunda. Anderebeka mailabo. Rikataria rabakosinda. Anterebeka mailabo. Yemento narimakasanda. Rikanda naramainda. Rakansinterebeka mailabo. Rebosha kansina. Anterebeka mailabo. Uriamando narimakasanda. Rikataria rabakosinda rebeka mailabo. Oria makashanda rebeka mailabo. Rikataria rabakoshanda. Ukiwa umenyosha mikono yako miwili juu, amini Bwana kukomesha kila ambacho adui ameweka katika maisha yako. Mungu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, sawasawa na neno ulilosikia leo, kila kazi ya kishetani katika mwili wa mtu huyu, katika roho ya mtu huyu, katika nafsi ya mtu huyu, kwa jina la Yesu, pamoja na wale wanaotufuatilia mtandaoni, natamka uzima Uwekwe huru, mateso yakome, uwe mzima, funguka kwa jina la Yesu.
Rakamoraba. Randoreaba. Rondoreaba. Rakamoraba. Rokomosaka. Rando Rokomosika maraba. Rondo reaba.
Rikatari arabakosanda.
Rokomoraba.
Na wewe mtu mzima unayekojoa kitandani, uwezo wa Bwana ukuguse
Rondo. Rokomoshika. Katika jina la Yesu. Hiyo shida ikome.
Kwa jina la Yesu ikome.
Hiyo shida ikome.
Kwa jina la Yesu ikome.
Kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu.
Ikome.
Katika jina la Yesu.
Funguka.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la
Katika jina la Yesu. Baba, nasema asante kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Upewe sifa, upewe heshima katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Makofi na shukrani kwa Bwana Yesu. Amina. Tukae watu wa Mungu, tukae watu wa Mungu. Tutakuwa na sadaka tatu, sadaka mbili. Ehe, naweza kusema tatu. Kuna watu wamekuja na mafungu yao ya 10.